Kiongozi wa China Xi Jinping siku ya leo Jumatatu ameapa kuimarisha usalama wa taifa na kujenga jeshi imara kuwa ukuta mkubwa wa chuma katika hotuba ya kwanza ya muhula wake wa tatu uliovunja historia. Akizungumza wakati wa kufunga mkutano wa mwaka wa bunge la China, Xi Jinping alisisitiza haja ya kuboresha ulinzi wa taifa na jeshi kuwa la kisasa. Lazima tujenge jeshi la ukombozi la watu wa China, ukuta mkubwa wa chuma ambao unalinda kikamilifu uhuru wa taifa, usalama na maslahi ya maendeleo, Xi Jinping aliwaambia karibu wajumbe 3,000 wa bunge la taifa la wananchi NPC. Xi Jinping mwenye umri wa miaka 69 aliidhinishwa kwa kauli moja na NPC kama rais wa China kwa miaka mingine mitano Ijumaa, na kumfanya kuwa mkuu wa nchi ya kikomunisti aliyekaa muda mrefu zaidi tangu kuanzishwa kwake mnamo mwaka 1949. Mwanzoni mwa hotuba yake Jumatatu, Xi Jinping aliwashukuru wajumbe kwa kumchagua tena. Hii ni mara yangu ya tatu kutwaa wadhifa wa juu kama rais. Imani ya watu ndio nguvu kubwa inayonisukuma kusonga mbele. Na pia jukumu zito kwenye mabega yangu, alisema. Kama hotuba zake nyingi za hapo awali, Xi Jinping aligusa sauti ya utaifa akitoa mfano wa ugumu wa China katika mikono ya kunyanyasa mataifa ya kigeni katika zama za kisasa na kubainisha jinsi chama cha kikomunist kilivyoiongoza nchi hiyo kufuta aibu ya kitaifa. Watu wa China wamekuwa watawala wa hatima yao wenyewe, alisema Xi Jinping. Ufufuaji mkubwa wa taifa la China umeingia katika mchakato wa kihistoria usioweza kutenduliwa. Kulingana na Xi Jinping, kiini cha ufufuaji huo ni muungano wa kitaifa, yani kuunganisha Taiwan na China bara.